Mwekezaji wa shamba la maua lenye ukubwa wa hekari zaidi ya 200 la Vasso Agroventure Limited lililopo katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro amezuiwa kuingia kwenye eneo lake la uwekezaji kutokana na kuwepo kwa madai ya kwamba shamba hilo lilitangazwa kuuzwa na mali zake. Mgogoro huo ulimkuta mwekezaji huyo wakati akiwa ameambatana na mawakili wake kwenda kubandika tangazo la mahakama ya rufaa ya Tanzania ambalo lilikuwa likizuia shamba hilo kuuzwa. Mwekezaji huyo akiwa nje ya shamba hilo alipoulizwa na askari wa ulinzi alisema kwamba awali kulikuwa na kesi mahakamani dhidi ya mwenzake ambaye alitaka shamba hilo liuzwe kwa kufilisiwa kwa madai ya kwamba limeshindwa kujiendesha.
Eneo ya Kibosho, tuko hapa kwa Dakau na katikati ya shamba ya Vasso Agroventures Limited. Hii shamba tumeanza 2003. Tulianza kujenga, ilikuwa yote ilikuwa pori, hakuna kitu ilitokea hapa. Alafu tumeanza kujenga haya eneo hapa ya Vasso. Sasa hivi iko watu, zilikuwa mpaka watu 1400, siku hizi iko watu 900 kwa sababu ya mgogoro ilitokea pale Russia na pia ile COVID hii ilitusaidia, lakini hapa Russia hatujasaidia kwa Putin, kwa tulipunguza watu. Hapa yote tunaendelea kujenga, tunataka kuendelea pia kujenga zaidi. Mimi mwenyewe nimekuja hapa tangu 1982. Nilikuwa sehemu mbalimbali, Tanga, Dar es Salaam, Arusha, hapa nimezunguka basi Kilimanjaro, nilikuwa kwenye maji, ngano, barley, mapilipili hoho, kila kitu, vitunguu, carrot, kila kitu nimefanya. Nimeendesha lori kwenda kurekebisha hapa Tanga. Pia mimi ni makamu mwenyekiti ya TAHA. Sasa TAHA sisi tunajenga kweli nchi hii ya kwenda leta kufundisha makulima yote eneo ya kulima sawa sawa. Tunayo mpaka 50,000 wakulima tunawasaidia kwa TAHA. Lakini leo tumekuja hapa leo tumeona nini? Geti imefunga. Nashinda kuingia. Tunayo court order, tuna court of appeal, tunayo court order ya kufunga ya notice ya stay imetokea kwa court ya appeal kutoka Dar es Salaam. Imeingia yote, imesema hapa sasa hivi, lakini bado hao wanazuia nafasi ya kuingia, hawataki tutaingia. Mimi mwenyewe siwezi kuingia, wanasema Wakati hii ni shamba yangu, ni mimi nimejenga kwa miaka 20. Tunalipa ushuru yetu, tunalipa mshuru kweli, mabillions tunalipa. Mimi nimetunza yote ilipa kila wakati kwa sababu inatakiwa tulipe ushuru. Kila mtu ni kulipa ushuru, ni kawaida. Maendeleo tunataka kuendelea kujenga pale, tunaajiri watu, bado watu 900 haitoshi. Tufanye kweli, inatakiwa tufanye zaidi kwa sababu nafasi iko. Lakini sasa ile kitu imetokea sasa hivi inaonekana tuna shida ya kuendelea. Na sasa hivi nakaa kwenye gate, ile gate mimi mwenyewe nimetengeneza haya gate, mimi mwenyewe nimepanda haya yote, mimi mwenyewe nimetunza kujenga haya nyumba ndogo hapa. Kila kitu hapa yote imejengwa wakati mimi nilikuwa hapa, ilikuwa hakuna kitu. Pamoja na kuajiriwa watu, kulipa ushuru, kuleta maendeleo, na bado tunataka kuendelea kuleta maendeleo yote. Na mimi kama mkamu mwenyekiti ya TAHA nashangaa wanaweza kufanya kitu kama hivi wakati ninayo haki yangu ya kuingia tena. Court order ni tayari. Court of Appeal ya Dar es Salaam imesema tunaruhusu kuingia, tunayo ile notice ya stay. Baada yule mwingine, yule wakili mwingine Kester anasema ni kumsubiri wakati haki yetu ni tayari, tumekwisha pata ile order. Tunaweza kuingia sasa hivi bila mtu yote ya kutuzuia. Lakini wao, yeye nafikiri anaweza kutuzuia wakati hawezi kutuzuia kwa sababu tuna ile ya Court of Appeal. Hawa ni nao, hii ni hawa nizuie, ni hawa ya shareholders wengine. Hawa shareholders ni Mholanzi moja na moja nakaa zaidi hapa Arusha, ni Multiflower. Wale wanaye Multiflower Arusha na wanaye Mapato Ulaya. Pia yule Hans Bart na Cherek, hawa ni shareholders, mimi ni nusu na hawa wawili Mapato ni nusu. Hawa tunaye exhibit waliweka milioni 1.8 euro kwenye account yao. Baada ya mwezi mmoja walianza case kwa wale walinyonya hela nyingi sana kwa hii shamba kuliko sisi tuna hela. Sisi hatuna hela hata siku moja. Jumla kwa ile mwanzo ya mwaka waliweka karibu milioni 3 waliweka kwenye account ya watu wengine pia, wakati sisi hatuna hela hata kidogo kununua hata Engelgrand. Tumepata kopo kwa hii, hao wanataka kutuua tu, lakini hali inatengenezwa kwa Ulaya, sio hapa. Wakati sisi tunataka pia hela italetwa hapa ili tuweze kujenga, lakini hatuwezi kujenga kwa sababu hela inaisha kila wiki, kila wiki hamna. Lakini wao wameweka hao wawili ya Mapato waliweka milioni 1.8 euro kwenye holding yao, alafu kesho inaanza.
Mimi nashangaa kweli, kwa nini wanaanza kesi wakati wameshaweka ile 1.8 million euros? Ya wanataka, ndio wanataka kufunga hii shamba, wanataka kuuza kila kitu. Tarehe 13 inaanza mnada. Sasa creditors wanaweza kuja, alafu wanaweza kuanza kulipa, kujua kitu gani inafaa kuuza. Lakini pia nimeshasikia hakuna kitu ya kuuza, kwa hiyo wanataka pengine kuuza ile shamba kwa bei ndogo sana, alafu tena ile kazi yote, ile nguvu tumeingia na watu wengi itaisha mara moja. Wakati mimi niko hapa tangu siku ya kwanza, mimi nimejenga haya yote yote, ya tumefanya investment kubwa sana, tumeshafika karibu milioni 3 na euro imewekwa ndani. Kwa yote kwa jumla, mimi nashangaa bado wanaendelea kuendelea kama hivi wakati tuna ile stop order. Kama hii shamba ikifungwa, watu 900 watapotea, na hao wanawake pia tuliwasaidia, tulielimisha jumla, tumekwisha elimisha watu wafanyikazi karibu 4,000 kufanya mambo ya miti, ya kukata miti, kusafisha, kuchanganya, tuweke pollen kwa kuchanganya jike na dume pollen kwenye maua. Hii inaendelea, ni kazi ya kila wakati inaendelea, kila wakati tunafanya ile kazi.
Kwanza na jina lako.
Mimi naitwa George Njoka, ni wakili wa Vaso Agroventures Limited ambaye ni mrufani kwenye kesi hii ambayo walikuwa wanapambana na mdai ambaye ni Mapato BV ambaye pia ni shareholder au ni mwenye share katika kampuni ya Vaso Agroventures Limited.
Labda pengine situation ndio imeshafika namna hii, wewe una vipi, una ushauri gani kwenye ikishafika hali ya namna hii kwamba analeta oda lakini bado haipokelewi?
Ushauri ni mmoja tu, kwa sababu Mahakama Kuu ilimteua wakili Kesta Liaru kuwa ndiye liquidator ambaye ana mamlaka sasa ya kusimamia kampuni na kuuza mali za kampuni na utekelezaji wote wa maamuzi ya Mahakama Kuu. Lakini sasa tulikwenda Mahakama ya Rufaa kwa ajili ya kusimamisha maamuzi hayo, kupisha Mahakama ya Rufaa kutoa maamuzi dhidi ya yale mambo yote ambayo sisi tuliona sio sahihi katika uamuzi wa Mahakama Kuu. Kwa hiyo katika hali kama hii sasa hizi tunamtegemea Kesta Liaru ambaye ni liquidator aweze kucomply tu na amri ya mahakama na kujengua na kusimamisha shughuli zote ambazo alikabidhiwa na Mahakama Kuu, na sasa kupisha hali ambayo ilikuwepo kabla ya uamuzi wa Mahakama Kuu iweze kuendelea, kwa sababu kilichotokea kwa amri hii iliyotolewa na Mahakama ya Rufaa ni kwamba ule uamuzi wa Mahakama Kuu umesimamishwa wote, ikiwemo uteuzi wake pia umesimamishwa. Kwa hiyo kwa sasa hali inakuwepo kana kwamba uamuzi wa Mahakama Kuu haujawahi kutokea mpaka pale Mahakama ya Rufaa itakapotoa uamuzi mwingine. Ndio maana ikasimamisha kwa sasa utekelezaji wa uamuzi wa Mahakama Kuu.
Sawa.
Mimi naitwa wakili Elias Ngereza, ni wakili wa Vaso Agroventures Limited iliyoko Kibosho, Kilimanjaro. Tuko hapa kwa sababu tulileta oda ya mahakama ya rufani, ambayo maana ya hiyo oda ilikuwa ni kutengua maamuzi ya Mahakama Kuu ya Moshi iliyotoka wiki 2 zilizopita kwamba chochote ambacho kiliamuliwa katika ile hukumu kisimame na kisiendelee mpaka kesi ya msingi itakavyofanyiwa maamuzi na mahakama ya rufaa. Kwa hiyo tumefika hapa kutoa oda, lakini inaonekana wamekataa kupokea oda. Kwa hiyo tunafuata sasa taratibu zingine za kimahakama kwa ajili ya kusevu hiyo oda. Lakini kimsingi kwa muda huu sasa ni kwamba kinachoendelea ni kwamba wafanyakazi kwa mfano wataendelea kulipwa kawaida, kampuni itaendelea kuendeshwa kawaida na mkurugenzi mtendaji ambayo ni Fons ambaye yuko hapa, na wafanyakazi wataendelea kulipwa kawaida, kodi za serikali zitaendelea kulipwa kawaida. Yaani kampuni itaendelea kuendeshwa kimsingi kama ilivyokuwa inaendeshwa mwanzo, kabla ile hukumu haijatoka na kabla na baada ya kutenguliwa sasa, mpaka ile kesi ya msingi itakapofanyiwa maamuzi.
Labda ujazie tu ile kwamba unawahakikishia nini sasa watumishi.
Tunachoweza kuhakikishia wafanyakazi ni kwamba kwanza kabisa ajira zao zitaendelea kama kawaida. Mishahara yao itaendelea kulipwa mwisho wa mwezi kama kawaida. Kwa hiyo waendelee kupiga kazi. Kwa oda hii tulionayo ni kuwahakikishia kwamba hatima ya wafanyakazi na kampuni hii ni salama na kwamba hakuna mfanyakazi atakayefukuzwa kazi, hakuna mtu atakayeachishwa kazi, na kampuni haijafungwa, inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mambo yataendelea kama vile hakuna kilichotokea mwanzo. Kwa hiyo waendelee kupiga kazi. Lakini pia kampuni itaendelea kulipa Kodi za serikali kawaida, itaendelea na uwekezaji kama kawaida.